Ahlan wa sahlan marhaban, ndugu mpenzi mtazamaji wa Wavu TV. Kumbuka tulikuahidi kila siku ya Jumatatu kwa tunazamia mtaani Kisumu kukuletea swala zima la Kiswahili. Wapo wengi wanasema Kiswahili kimekuja na meli. Je, kubaini maneno hayo, Clinton Mwanzo alikuwa amezamia mtaani Kisumu kutuletea yanayojiri. Kumbuka swali tulikuwa tumeuliza ni kwamba nauli ni pesa unayolipa unapoabiri gari, karo ni pesa unayolipa mwanao akiwa shuleni, na je, pesa zinazolipwa katika matanga ama mtu akifariki ni gani? Jibu sahihi ni kwamba pesa hizo zinaitwa rambirambi. Je, wakazi wa Kisumu walikuwa nayo pia kusema? Clinton Mwanzo huyo hapa na hiyo taarifa.
Alright. Ndani ya mjini Kisumu hapa Wavu TV tumezama tena. Mimi ni mtoto nyumbani Clinton Mwanzo, na hii leo kama uko wanavyosema kwamba eti Kiswahili kimekuja na meli. Leo tungependa tujifunze maneno mawili matatu ya Kiswahili hapa kwenye mtaa wa Kisumu. Aidha, swali letu hii leo ni kwamba ile ada anayolipa mtu akiwa amepanda gari inaitwa nauli. Je, zile hela anazolipa mtu kwenye matanga ama tunapopoteza mmoja wetu, zile hela anazotuma mtu, je, zinaitwa nini? Ndio hivyo tunaanza hapa, niko na kakangu mmoja. Kaka, nilikuwa nauliza swali moja. Ukiangalia zile hela anazolipa mtu akipanda gari inaitwa nauli, sio? Je, zile hela unazotoa labda umepoteza mmoja wako mpendo wako zinaitwa aje?
Mchango.
Mchango. Haya, sawa.
Mjini Kisumu.
Na dada moja hapa, dada. Nilikuwa na swali hivi, nilikuwa nauliza, je, zile hela anazolipa mtu akipanda gari zinaitwa nauli? Zile hela unazotoa unazomchangia mtu akiwa ameaga dunia zinaitwaje?
Okay, utaniruhusu tu nitoe corona mask kidogo.
Labda kwanza utatuambia jina lako tena.
Okay, mi naitwa Helen Okuta. I'm a resident of Kisumu and also a resident of Kondele. Na umesema kitu kingine nzuri ati Kiswahili imekuja na meli hapa Kisumu. Lazima watu wajue vizuri ati tuko maeneo ya Kisumu. Sasa umeuliza swali ya kwanza, umeuliza pesa inayolipwa kwa gari hiyo inaitwa nauli.
Inaitwa nauli.
Nauli. Alafu ile ingine inaitwa ginene ada.
Umesema inaitwa ada? Yeah. Zile pesa unazomchangia mwenzako labda mtu kama amepoteza mpendo wake.
Yeah. Ni ada.
Inaitwa nini?
Ada.
Ada.
Mm.
Ada.
Ada.
Sawa, asante. Bado tuko mjini Kisumu na kama swali tunavyouliza kwamba je, kaka, ukiangalia zile hela unazolipa mtoto akiwa shuleni inaitwa karo, sio? Na je, zile hela unazotoa ambapo ukiwa labda mtu amepoteza mpendo wake, hizo hela zinaitwa nini?
Hela ya kufariji.
Hela ya kufariji.
Ya kufariji, ya.
Hela ya kufariji.
Yeah.
Sawa, asante.
Barabara kabisa. Ama kweli ni hayo uliyosikia yaliyokuwa mtaani, ama kweli Kiswahili kimekuja na meli. Kumbuka jibu sahihi ni kwamba pesa zinapolipwa mtu akifariki ama katika matanga zinaitwa rambirambi. Tukutane tena panapo majaliwa. Usisahau kusubscribe pale Wavu TV. Kumbuka hapa ndio unapata vitu za kuvunja mbavu.